Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy mara tu baada ya Diamond Platnumz kuachia EP yake usiku wa jana. Ni kwamba majira ya saa 6 za usiku hapo jana ndipo siku ambayo Diamond aliachia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la 4, yani for First of All, ambapo katika EP hiyo bwana Diamond ameachia ngoma ambazo ziko 10 humo ndani, akiwa amefanya collaboration 5 na ngoma 5 akiwa ameimba yeye mwenyewe. Katika ngoma hizo ni kwamba ngoma mbili amewapa shavu wasanii kutoka katika lebo yake ya WCB pale, msanii kama vile Zuchu pamoja na Mbosso Khan. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika hizi ngoma ambazo ameziachia Diamond ni kwamba kama unakumbuka vizuri, wakati Harmonize anataka kufanya show yake, Diamond akatangaza ataachia EP siku moja kabla, na baada ya hapo, baada ya Harmonize kufanya show, Diamond akagairisha, akabadilisha tarehe. Ilikuwa ni kama disturbance kwa namna moja au nyingine kwa jinsi wadau walivyoinoti hiyo issue. And then baadaye ni kwamba Diamond akaja kaahidi kwamba ataachia mnamo tarehe 11 EP yake, ambapo Harmonize naye pia akahamisha siku ambayo ataachia wimbo wake wa Bakhresa ambao alitarajia kwamba kuachia siku ile ile ya show yake, akaamua kugairi na kwamba atauachia wimbo huo siku moja mara tu baada ya EP, ikiwa inamaanisha kwamba siku ya leo, kwa vile EP ya Diamond imetoka jana, basi siku ya leo tarehe 12 ndi tarehe 12 mwezi wa 3 March ndio siku ambayo Harmonize aliahidi kwamba ataachia wimbo wake huo wa Bakhresa. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy ni kwamba ameannounce bwana na amegusia swala hilo, ambapo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram bwana Harmonize ameweka post ambayo inaonyesha kipande kionjo cha wimbo huo wa Bakhresa ambao unaachiwa hivi karibuni. Lakini Harmonize bwana ameahidi kwamba atauachia wimbo huo iwapo tu, ameweka hapa kama vigezo, ambapo amesema kwamba ataachia wimbo huo iwapo tu atafikisha kama post yake hiyo ya kionjo cha wimbo huo wa Bakhresa itafikisha jumla ya comment 10,000, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize bwana aliposti kama alivyokuelezea ni kwamba ameposti kionjo cha wimbo wake huo wa Bakhresa, alafu pale chini bwana akawa ameandika kuhusiana na kigezo cha ngoma hiyo kutoka, yani iwapo kama watu au mashabiki wadau wa kwake yeye Harmonize ni kwamba iwapo kama wanataka ngoma hiyo bwana iachiwe, comment pale lazima zifike 10,000. Mambo hayo. So Harmonize bwana ni kwamba hapa katika caption aliandika hivi, ngoja nikusomee kitu ambacho Harmonize ameandika katika caption wakati amegusia issue ya kuachia wimbo wake huo wa Bakhresa. Ameandika kwamba Bakhresa 10 comments. Hiyo ikawa imeishia hapo. Lakini sasa kitu ambacho kimefurahisha watu wengi zaidi ni kwamba inaonyesha pia vile vile jinsi gani watu wanausubiria wimbo huu kwa hamu. Comment sasa hivi ni kama masaa 6 hivi yamepita tokea Harmonize aweke hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram mpaka hivi sasa bwana ni kwamba posti hiyo ina jumla ya comment 12,000, yani watu wanaisubiria hiyo ngoma ya Bakhresa kutoka kwake Harmonize. Yani watu wanaisubiria ngoma hiyo kutoka kwake Harmonize. Ni kwamba comment bwana zimefika 12,000. Yeye mwenyewe Harmonize ali request comment zikifika 10,000 tu ataachia wimbo huo. Sasa comment zimefika 12,000. Lakini kitendo tu cha Harmonize kuposti hivyo kwamba anataka kuachia wimbo wake huo wa Bakhresa siku hii ya leo, ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Page ni nyingi sana kiukweli zimereact kuhusiana na hiyo issue au kutokana na hicho kitendo ambacho amekifanya Harmonize kuahidi kwamba anataka kuachia wimbo wake huo wa Bakhresa. Official Mtani ameandika bwana, haya sasa kumekucha, Harmonize anataka comment 10,000 tu ili mradi tu aachie goma lake la taifa. Lakini pia vile vile Nicky Mastori ameandika bwana, ngoja tuone itakavyokuwa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Zinazo Trend Bongo amesema bwana, leo patachimbika. Mambo hayo yani leo wanakwambia leo patachimbika. So mpaka sasa hivi bwana, hii posti ina like takriban elfu ishirini, takriban 230,636, ikiwa na comment hizo nilizokutajia takriban 12,000, yani vigezo na masharti vimezingatiwa. Sasa page kibao pia zimekuja kureact kuhusiana na issue ya kwamba comment zimefika.
Zile comment 10,000 ambazo Harmonize alikuwa anazitaka zimefika. Sasa watu wanataka na yeye pia Harmonize atimize ahadi ambayo ameiahidi kwa mashabiki zake kwamba comment zikifika 10,000 ataachia ngoma hiyo. Kwa hiyo sasa kazi ni kwake kuachia hiyo ngoma, kwa sababu mpaka sasa hivi comment ni takriban 12,000. So Official Mtaani tena amepost hiyo akasema kwamba haya sasa mshtueni brother, mshtueni bro, mwambie comment 10,000 tayari asijisaulishe. Bwana, zile comment 10,000 zimefika, kwa hiyo asijisaulishe, aachie hiyo ngoma, watu wanaisubiri bwana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Habari Trending, na yeye pia amepost hiyo akaandika bwana, Nawaza ya Diamond yashika namba 1 YouTube ndani ya masaa 10. Vipi mnaionaje? Yani hiyo ni ngoma ya Nawaza ya Diamond imeshika namba 1 YouTube on trending, ikiwa ndani ya masaa 11 tukiwa na views takriban 180,000. Sasa nitakuelezea kuhusiana na hii ngoma ya Diamond ambayo inafahamika kwa jina la Nawaza. Ni moja kati na nitakwambia kwa nini imetrend mpaka namba 1 huko YouTube. So nitakuelezea pia kuhusiana na hii ngoma, moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana kwamba zimepewa attention kubwa sana kutoka katika EP ya mtu mzima Diamond Platnumz. So all in all ni kwamba tukirudi kwa upande wa Harmonize, kama vile alivyoahidi kwamba ataachia ngoma hiyo mara tu baada ya kufikisha comment 10,000. Kuna page hapa imeandika pia kuhusiana na hiyo issue. Page hiyo imeandika kwamba bwana, muda mchache tu baada ya kushare kionjo cha wimbo wake mpya aliyoupa jina la Bakhresa na kutaka mashabiki wafikishe jumla ya comment 10,000 ili kuachia wimbo huo. Tayari mwanamuziki Harmonize ameweza kufikisha idadi hiyo na huenda akaachia hiyo ngoma muda wowote kuanzia hivi sasa. Bwana, mambo hayo. Lakini tokea hiyo posti iwekwe, tumeona kwanza kwa sasa hivi yuko kimya. Hatujajua kwamba yeye Harmonize ataachia wimbo huu muda gani, kwa sababu sasa hivi ukizingatia ni bado mchana, na ngoma huaga zinaachiwaga jioni wakati watu wametulia, ndipo ngoma huaga zinaachiwa. Kwa hiyo bwana, tunasikilizia hiyo ngoma ya Bakhresa, ambapo hii ni mara ya pili Harmonize ameachia kionjo cha wimbo huo wa Bakhresa. Mara ya kwanza aliimba akapela pale stejini siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 huu, pale Tabata katika show yake ya Afro East Carnival. Harmonize bwana aliimba wimbo huo wa Bakhresa kwa mfumo fulani hivi wa akapela wakati anamaliza show yake majira ya alfajiri kabisa pale Tabata shule. Lakini wimbo wenyewe kionjo tu kimeachiwa leo kipande tu, lakini sasa hivi hapa watu wanasikilizia official audio itakapoachiwa kutokana na vigezo vimezingatiwa, basi watu wanasikilizia tu audio hiyo itoke kwake Harmonize Konde Boy. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Je, na wewe pia unausubiria kwa hamu wimbo wa Harmonize wa Bakhresa au unaenjoy ngoma 10 kutoka kwake Diamond Platnumz katika EP yake ya FOA 4, yani first of all? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.